Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kunikutanisha pamoja nawe katika siku yetu ya 20 ya mfululizo wa maombi yetu ambayo tumekuwa nayo. Tumebakiza siku moja tu mbele yetu kukamilisha maombi yetu maalum ambayo tumekuwa tukiutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya mwaka huu 2018 na kwa ajili ya kuutafuta mwaka 2019. Nilikuahidi ya kwamba mwishoni kabisa mwa maombi yetu tutaenda kuweka agano la kumtumikia Mungu mwakani. Kama ambavyo mwaka jana mwishoni tulivyokuwa tunakaribia kuingia mwaka huu, tulimwomba Mungu na tukaweka agano la kumtumikia. Vivyo hivyo pia ninatamani pia mwaka huu tukaweke agano la kumtumikia Mungu. Lakini nilikuahidi ya kwamba nitakufundisha nini maana ya agano, ili tukawe na uelewa wa pamoja tunapoenda kumtafuta Mungu. Nami leo na kesho nitakufundisha jambo hili kwa uchache, halafu tutaenda kuweka agano la jinsi ya kumtumikia Mungu. Waraka Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15 mstari wa 10 mpaka wa 16 ndipo ujumbe wetu wa kinabii unapotoka kwa habari ya agano. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15 mstari wa 10 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema, basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Wakamchinjia Bwana siku ile katika nyala walizozileta dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanaume au mwanamke. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu, na Yuda wote wakakifurahia kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia. Naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote. Hata na Maaka mamaye Asa mfalme akamwondolea daraja yake asiwe malikia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera. Basi Asa akaikata sanamu yake, akaiponda, akaiteketeza kwenye kijito cha Kidroni. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya Alhamisi hii njema, siku yetu ya 20 ya mfululizo wa siku 21 ambazo Baba tulikuwa tumeambatana pamoja kutafuta uso wako, e Bwana. Ninakushukuru Mungu wangu mwema kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko tayari Baba kuambatana pamoja nami kwa ujumbe huu wa kinabii ambao Baba umenipa. Nami ninaomba neema yako Mungu kujifunza pamoja na watoto wako, ili Mungu tukapate kuelewa kila ambacho umekikusudia katika maisha yetu. Hata kesho tunapoenda kuweka agano la kukutumikia we Mungu, tunaomba neema yako Baba ikawe juu yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wakati wa kumiliki Mfalme Asa katika Yerusalemu kilikuwa ni kipindi ambacho Yuda na Israeli walikuwa wanapita kwenye kipindi cha machukizo sana. Kilikuwa ni kipindi ambacho walikuwa ndani na nje, kila wakati wanakuwa ndani, mara wanakuwa nje katika kumtumikia Mungu. Kila wakati walikimbilia miungu mingine, na kila wakati Mungu alituma manabii kwenda kuzungumza nao. Wakati wa kumiliki kwake Asa, vivyo hivyo Mungu alituma manabii kwenda kuzungumza na mfalme Asa kwa habari ya machukizo ambayo Yuda na Israeli walikuwa wakiyafanya. Mungu alimtuma kuhani na nabii Azaria mwana Obedi akaenda kuzungumza na mfalme Asa akimwonya kwa habari ya machukizo ambayo yamekuwa yakifanyika katika Yuda na katika Yerusalemu. Mfalme Asa akawakusanya Israeli, akakusanya na Yuda, maana walikuwa wamegawanyika katika makabila haya. Wakakusanyika, akasema nao, na kwa jinsi ambavyo waliupokea ujumbe wa kinabii ambao Azaria alikuwa amezungumza na Asa, wakaweka agano la kumtumikia Mungu. Biblia inasema ya kwamba Waliweka agano hili ya kwamba watamtafuta Mungu, Mungu wa baba zao, kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Mungu lazima angeuawa. Hili lilikuwa ni agano la ajabu sana. Hili lilikuwa ni agano gumu, lakini Biblia inasema walifanya agano hili kwa mioyo yao yote ya kupenda. Na mimi ninataka nitumie ujumbe huu, nikalete ujumbe huu wa kinabii wa kukusaidia tutakapoenda kuweka agano la kumtumikia Mungu. Lakini ni vizuri tukajiuliza, agano maana yake ni nini? Kwa lugha rahisi, agano ni mapatano yanayoishi kati ya pande mbili, kwamba mapatano hayo lazima yasimamiwe kwenye kipindi chote cha uhai wenu na wakati mwingine hata wakati wa uzao wenu. Nakumbuka siku nimepakwa mafuta kuwa mchungaji, nilimsikia mama yangu mzazi akimpazia Mungu sauti akimshukuru kwamba siku zote alitaka apate kuhani kwenye uzao wa tumbo lake. Kumbe mama yetu alikuwa ameweka agano na Mungu pasipo sisi watoto kujua. Hii ni nzuri sana kwa wanawake ambao wanatamani uzao wao usipotee, kwa wanawake ambao wanajitambua ndani ya Kristo, huwa wanaotoa uzao wao kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Wanaume mara nyingi huwa hatujishughulishi sana kuhusu future za watoto wetu kabla hawajazaliwa. Mara nyingi wanaume wengi wanajishughulisha na future za watoto wao baada ya kuwa wamezaliwa. Lakini ukweli ni kwamba kwa wanawake wanaojitambua huwa wanaotoa uzao wao mbele za Mungu ili ukafanyike kuwa ukumbusho. Daudi alipata kuomba ombi kama hili ya kwamba Mungu asiache kumwachia nafasi kwenye kiti cha enzi. Na ndio maana Mungu akamwahidi Daudi ya kwamba hataacha kumwachia nafasi ya kwenye kiti cha enzi katika uzao wake. Suleimani ndio maana akaja akawa sehemu ya kusimama katika ufalme kwa ajili ya jina la Daudi, kwa ajili ya kiti cha enzi cha Daudi. Wako watu pia huweka agano na Mungu hadi uzao wa matumbo yao. Unaweza kufanya hivyo pia wewe unayejitambua. Huwa ninapenda kuwafundisha kina mama wajifunze kuombea uzao wao hata kabla hawajajifungua. Ninafahamu ya kwamba mapokeo ya madhehebu yetu huwa yanaleta shida, lakini jifunze hilo na utaweza kupata ufunuo na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ataweza kukusaidia. Na pamoja na kwamba wako watu ambao huwa wanatoa uzao wao, wanafanya agano na Mungu kwa ajili ya uzao wao, lakini pia wako watu huwa wanafanya agano na kuzimu. Wanafanya agano na ufalme wa giza kwa ajili ya uzao wao. Tumeona wazazi wakifanya maagano na ufalme wa giza na kuutoa uzao wao kuzimuni, na unajikuta uzao huo ukijikuta ukiteseka mpaka pale mwana wa nuru atakapoingia katikati yao kuvunja agano hilo. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, agano, nadhiri na ahadi ni maneno ambayo hutumika kwa nyakati tofauti tofauti kwenye Biblia kumaanisha kwamba mapatano kati ya pande mbili yamefanyika. Siku zote Mungu ndiye mwanzilishi wa agano, na mwanadamu siku zote ndiye huwa anaweka nadhiri kushikamana na agano. Maagano ni njia ya Mungu ya kuandaa, kudumisha na kurejesha uhusiano ulioanzishwa katika uumbaji, lakini uliharibiwa hapa katikati na dhambi. Ndani ya agano huwa limo kusudi la Mungu kujenga mahusiano kati ya pande mbili. Mungu huanzisha agano ili mwanadamu ajifunge katika sheria na maagizo ambayo Mungu anataka ayasimamie. Agano langu, katika Malaki sura ya 2 mstari wa 5, Mungu anasema agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Pendwa msikilizaji wangu, kimsingi yako maagano makuu mawili. Lipo agano la kale na lipo agano jipya. Tunaliita agano la kale na agano jipya kwa misingi ya aidha kabla au baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Kabla ya kuja Yesu Kristo, agano lile tunaliita ni agano la kale. Lakini kuanzia kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo na alipokufa pale msalabani na kumwaga damu yake, alitutengenezea agano jipya kupitia damu yake. Agano la kale lilikuwa ahadi ya Mungu kwa Nabii Ibrahimu na uzao wake. Katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 3, maandiko yanasema, Mungu alisema na Ibrahimu akasema hivi, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Pendwa msikilizaji wangu, Agano la Kale liliendelezwa hata wakati wa Musa. Katika Kutoka sura ya 19 mstari wa 5 mpaka wa 6, Mungu anasema, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu, yani mtakuwa kitu cha thamani kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Pendwa msikilizaji wangu, Agano la Kale linaelezwa zaidi katika Kumbukumbu la Torati sura 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mungu anasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao, na kushika agano lake hata vizazi elfu, naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, huwaangamiza. Hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipa mbele ya uso wake. Pendwa msikilizaji wangu, katika Agano la Kale unaona Mungu alivyotoa utaratibu wa kusimama ndani ya agano na watu wake. Ilikuwa ni lazima watu wakiwa waaminifu kwa Mungu, basi Mungu hutimiza kila alichoahidi katika agano. Kila wakati wana wa Israeli walilivunja agano la Mungu, lakini kila wakati walipomrudia Mungu hakukuwa na shida nao. Mungu aliendelea kutembea nao. Wanadamu walishindwa kabisa kulitunza agano la Mungu. Kuna nyakati Mungu aliwapiga kwa magonjwa mazito. Kuna wakati Mungu aliwapiga kwa njaa. Kuna wakati Mungu aliwapiga kwa ukame. Kuna wakati Mungu aliwapiga kwa kuwaingiza kwenye vita, nao wakaenda wakapigwa na kuuawa. Katika yote hayo, bado ulifika wakati Mungu akalikumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na kulihuisha kwa Yakobo. Torati ilikuwa alama ya agano la kale. Ni ukweli kwamba watu wa agano la kale hawakuweza kuishika Torati, hivyo ulionekana mzigo mkubwa sana kwao. Kwa sababu hiyo, Mungu akatengeneza agano jipya kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo, na kupitia damu yake iliyomwagika pale msalabani, akatengeneza agano jingine, akatupa neema ya wokovu. Mpendwa msikilizaji wangu, katika Wagalatia sura ya 2 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Yesu Kristo. Sisi tuliomwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Ndivyo ilivyokuwa, mpendwa msikilizaji wangu, katika Agano la Kale, sheria, Torati, watu walishindwa kuishika. Na ndio maana kwa kuona mzigo huo, Mungu akamtuma mwana wake mpendwa Yesu Kristo, akatutengenezea agano jipya, agano la neema kupitia damu yake. Hata asema katika Waebrania sura 8 mstari wa 8 ya kwamba angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Ndivyo anavyosema katika Waebrania sura 8 mstari wa 10 ya kwamba maana hili ndilo agano nililoagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Mpendwa msikilizaji wangu, kuna mambo mawili muhimu ya msingi kwenye agano jipya yanasimama. Kwanza, Mungu ameweka agano na dunia nzima, tofauti na agano la kwanza. Agano la kwanza Mungu aliweka na taifa moja tu ambalo ni Israeli. Lakini katika agano jipya Mungu ameweka agano na dunia nzima na ulimwengu mzima. Hajaweka agano na kabila moja tu, ameweka agano na dunia nzima. Ndiyo maana Yesu amefanyika kuwa mwokozi wa ulimwengu. Lakini kitu cha pili, agano jipya lina mjumbe anayelisimamia, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka. Hii ni dhahiri kwamba agano limefanywa na pande mbili, limefanywa na Mungu na sisi wanadamu. Msingi wa agano jipya ni wokovu na uzima wa milele kupitia Yesu Kristo kwa kila mtu ambaye yuko tayari kugeuka na kutubu dhambi zake na kuwa mwaminifu milele. Agano jipya kama lilivyo katika agano la kale linategemea na utiifu na uaminifu wa mtu.
Katika Waebrania sura 10 mstari wa 23 anasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Kama agano la kale walivyokuwa waaminifu, wakahesabiwa haki, wakadumu katika agano, vivyo hivyo katika agano jipya tukidumu kuwa waaminifu, ndivyo ambavyo tunakaa katika agano. Katika Waebrania sura 10 mstari wa 38 anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haitakuwa na furaha naye. Tukisitasita kwenye agano hili, Mungu hawezi akawa na furaha nasi, hawezi akawa na furaha nasi. Ndio maana mahali pengine anasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Katika Waebrania sura 3 mstari wa 14 mwandishi anasema, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Pendwa msikilizaji wangu, kanuni au masharti ya agano la kale hayana tofauti kabisa na agano jipya. Katika agano la kale watu walitakiwa kuwa waaminifu na watakatifu hadi maisha yao yote. Vivyo hivyo katika agano jipya. Mambo ya Walawi ukisoma katika sura ya 20 mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema, jitakaseni, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Pendwa msikilizaji wangu, Biblia katika mstari huo, katika sura hiyo ya mstari wa 22 mpaka wa 24 anasema, basi zishikeni amri zangu zote na hukumu zangu na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambayo nawapeleka ninyi kukaa isiwatapike, nanyi msiende kwa kuziandama desturi za mataifa niitoayo mbele yenu, kwa kuwa wao waliyafanya mambo hayo yote, na kwa ajili ya hayo niliwachukia. Lakini mimi nimewaambia ninyi, mtairithi nchi yao, nami nitawapa ninyi kuimiliki, nchi iliyojaa maziwa na asali. Mimi ni Bwana Mungu wenu, niliwatenga ninyi na mataifa. Mpendwa msikilizaji wangu, Biblia inasema kwamba tutakuwa watakatifu kwa kuwa Mungu wetu tunayemtumikia ni mtakatifu. Wana wa Agano Jipya vivyo hivyo tumeamuliwa. Katika Wakorinto wa pili sura ya 10, sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18, Biblia inasema, msifungiwe nira na wao wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wana wanangu wa kike na wa kiume, asema Bwana Mwenyezi. Pendwa msikilizaji wangu, kama ilivyokuwa katika Agano la Kale watu walivyoaminiwa kuwa watakatifu, ndivyo pia katika Agano Jipya tunavyoamuliwa. Katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 18, Biblia inasema, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utakatifu, imani, upendo, saburi, upole. Vivyo hivyo katika Efeso sura ya 5 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, wala tusishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali tuyakemee. Pendwa msikilizaji wangu, kwa kuwa sisi tunataka kuweka nadhiri na Mungu, basi agano letu ni mapatano kati yetu na Mungu aliye hai. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichopo pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Kuna maeneo mengi watu huweka agano katika jambo fulani. Kwa mfano, huwa tunaona watu wanavyoweka maagano kwenye ndoa. Lakini katika maeneo yote hayo unaona jinsi dhambi inavyoathiri maagano. Dhambi ni chanzo cha kuharibu maagano. Katika kitabu cha Nabii Malaki, Mungu anadhihirisha kuwa katika ndoa watu huwa wanafanya maagano kati ya mume na mke. Lakini ninyi, katika Malaki sura ya 2 mstari wa 14 anasema, lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako, na mke wa ujana wako, na mke wa agano lako. Kwa hiyo mke na mume wanapooana, hilo linakuwa agano la milele, linakuwa ni agano linaloishi katika maisha yao yote. Ndivyo ambavyo pia tunatamani tukafanya agano.
Kuingia katika agano la milele na Mungu mtakatifu aliye hai na wa milele si jambo ambalo mtu asiyejitambua anaweza kuingia. Kama nafsi yako inajitambua na uko tayari, ni muhimu ukaelewa umuhimu, ubora wa kudumu na ukubwa wa agano na baraka zinazoambatana na agano, lakini pia ujue wajibu wa kukaa kwenye agano. Najua kesho nitaenda kupita kwenye maeneo kadha wa kadha, lakini kwa sisi watakatifu, watoto wake tunaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Mungu ametuunganisha kwenye agano lake la damu yake ili tumtumikie. Nadhani mara kadhaa nimesema kila anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake ana utumishi ndani yake. Yaani Mungu ameweka aina fulani ya utumishi ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu damu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya watu wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ilimpatanisha. Ameunganishwa kwenye damu ya agano. Na hata maandiko yanasema, nakumbuka siku moja Bwana alisema nasi kwa habari ya agano. Akatuambia kuwa liko kusudi katikati yenu, na ya kwamba liko agano kati yenu ambalo tunapaswa kulisimamia, yaani agano la kumtumikia Mungu. Kuna mambo kadha wa kadha Mungu alisema nasi, nami ninatamani kwa uchache sana nikushirikishe kwa nia njema, ili uweze kujifunza. Moja ya jambo ambalo Mungu alisema kwamba agano linaheshimiwa na kutunzwa. Mtu yeyote ambaye hataliheshimu na kulitunza agano anajiwekea mpaka kati yake na Mungu, anajiwekea laana kutoka kwa Mungu. Mungu hataweza kuwa pamoja na mtu wa namna hiyo. Katika Waebrania sura 8 mstari wa 9, maandiko yanasema, maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile nililoagana nao na baba zao katika siku zile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Tusipoliheshimu agano, tusipolitunza agano, Mungu hatatujali, Mungu hatatembea nasi. Baraka za Mungu hazitakuwa katika maisha yetu, baraka za Mungu hazitakuwa ndani ya falme zetu, baraka za Mungu hazitakuwa ndani ya nyumba zetu. Lazima agano tuliheshimu na kulitunza. Tusipoliheshimu agano la Mungu, tusipoliheshimu agano la kumtumikia Mungu, hakika Mungu hatatujali tena. Mungu hatajishughulisha nasi kama ambavyo angeweza kufanya kama tungesimama katika agano. Lakini pia agano huwa linabebwa, agano pia huwa linaombewa. Kama mfano wa sanduku la agano lilipoachiliwa kwenda sehemu mbalimbali, kila mahali sanduku hili la agano lilipoenda liliachilia baraka. Kumbe tukikaa kwenye agano tunakuwa ndani ya baraka, tunakuwa ndani ya baraka mpendwa. Lakini pia agano huwa lina heshima. Tunapokaa ndani ya agano tunakuwa katika heshima ya kuheshimiwa na Mungu. Maana Yesu alisema katika Yohana sura 12 mstari wa 26 ya kwamba yeye atakayenitumikia mimi, Mungu Baba atamheshimu. Kwa hiyo agano lina heshima. Agano lina heshima, mpendwa msikilizaji wangu. Ni vizuri tukajifunza kukaa katika maeneo hayo, tukakaa ndani ya agano ili tuheshimiwe na Mungu Baba, ili tuweze kuona baraka. Maana sanduku la agano kila mahali lilipoenda liliachilia baraka. Hata wale maadui walipolipokonya lile agano kwa wana wa Israeli, liliachilia baraka kule, lakini pale walipolifuata, baraka zilirudi kwa wana wa Israeli. Mpendwa msikilizaji wangu, kaa ndani ya agano. Kaa ndani ya agano. Na siri nzuri ya kukaa ndani ya agano ni kukubali kukaa katika toba na utakaso. Kabla hatujaingia kwenye agano hili, hakikisha ya kwamba unakaa kwenye toba na kujitakasa ili tukaingia kwenye agano tukiwa wasafi. Mwambie Bwana kuwa yeye ndiye Mungu anayetusamehe maovu yetu kwa ajili yake yeye mwenyewe. Kama Bwana angeweza kuhesabu makosa yetu, mpendwa msikilizaji wangu, tusingekuwepo hapa tulipo. Biblia inasema katika Zaburi ya 130 mstari wa 3 mpaka wa 4 ya kwamba kama Bwana angehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Lakini kwake yeye kuna msamaha ili akapate kuogopa. Mwambie Bwana, kama asingelikuwa yeye, hakika tusingekuwa hapa tulipo. Kwa hiyo omba utakaso wa damu ya Yesu, na baada ya maombi ya utakaso ndipo tutakapoenda kuingia katika agano, na siku ya kesho nitakuelekeza namna ya kujiweka wakfu katika kuweka agano la kumtumikia Mungu kwa mwaka wa 2019. Mungu wangu wa rehema, ninakushukuru Baba yangu mtakatifu kwa sababu ya rehema zako na neema yako. Asante Mungu mwema ambaye umetupa neema kujifunza jambo hili pamoja na msikilizaji wangu huyu. Asante Mungu uliyenipa neema ya kuyajua haya kwa neema, kwa nafasi hii kidogo ambayo Baba nimeendelea kujifunza kutoka kwako. Na kushukuru Roho Mtakatifu ambaye kila wakati umekuwa ukinifundisha mambo haya. Na kushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Ninaomba Baba yangu wa mbinguni na Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kesho tunapoenda kuweka agano la kukutumikia wewe, ninaomba neema kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye yuko tayari kuweka agano la kukutumikia wewe katika mwaka wa 2019. Maana Baba, tunatamani tukazione baraka kwenye kazi za mikono yetu. Maana umesema kwamba tukikutumikia wewe, hakika utaachilia baraka kwenye kazi za mikono yetu. Hata kuwepo mwenye kuharibu mimba katikati yetu, wala hakutakuwepo na kupukutisha kabla ya mazao ya mavuno yetu. Mungu wangu, ninaomba kwa ajili ya siku ya kesho, kwa ajili ya ndugu yangu huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, na kwa ajili ya kijana huyu, na kwa ajili ya familia hizi ambazo ziko tayari kuingia kwenye agano la kukutumikia wewe mwaka 2019. Mungu, ninaomba neema yako ikakae katikati yetu. Tusaidie Baba wa rehema. Nisaidie mimi pamoja na watenda kazi wenzangu Baba katika huduma hii. Tusaidie Bwana tunapoenda kujiweka wakfu kukutumikia wewe. Ninaomba neema yako Mungu uliye hai ikawe juu ya kila mmoja wetu. Rehema zako na fadhili zako e Bwana, usitupatilize Mungu kwenye ghadhabu Baba. Kumbuka rehema zako, kumbuka rehema ulizofanya pale msalabani siku ile Yesu alipokufa. Baba, ninaomba ukakumbuke rehema zako. Umetupatanisha nawe Mungu kwa njia ya msalaba, kwa njia ya mwili wake Yesu Kristo, kwa njia ya damu ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Ninaomba upatanisho huo tena Mungu ukafanyike juu yetu, kwa watoto wako mahali popote wanaposikia sauti hii. Mungu, ninaomba ukatupe neema kesho tunapoenda kuweka agano au siku nyingine yoyote kabla ya kumaliza mwaka huu. Bwana, ninaomba ukatupe neema, ukatusaidia Mungu wa rehema. Baba, ninaomba neema yako ikawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kuniambia nikaseme nawe, yamkini hutamani kuingia mwaka 2019 ukiwa mchafu hivyo, unatamani Yesu akutakase, tukaweke agano zuri la kumtumikia yeye. Namba zangu ni 0758443873. Ni hasara kubwa kuingia mwaka 2019 hujapatana na Yesu kumtumikia. Ni hasara kubwa kuingia mwaka 2019 ukiwa mchafu namna hiyo. 0758 44 3873. Nipigie simu, wasiliana nami kwa namba hizo, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Mimi ni mtumwa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Mungu akubariki.